Asante sana Profesa.
Mzee, nina swali kwa mzee Azaveli hapa kidogo.
Na hapa kuna dada Imelda amesubiri, mzee atasubiri baadaye, mimi mwenyewe ningeweza kumuuliza, lakini nimeona kwamba dada Imelda amesubiri, afu kaka Arthur na yeye anasema na msumari anataka kupigilia hapo. Kwa hiyo hebu tulia swali lako ndugu yangu Mike, najua Profesa mzee wangu, naomba uendelee kuwepo kidogo, tutarudi kwako. Dada Imelda, habari yako na karibu, kama una kitu cha kuweza kuongea tafadhali sana. Dada Imelda, Dada Imelda, Imelda amelala, unaona amesubiri sana mpaka akalala. Kaka Arthur, hebu haraka haraka sana ongea unachotaka kuongea ili tuendelee na watu wengine mbalimbali, tafadhali sana.
Asante sana, mi nitaongea tu kwa kifupi. Ningependa tu kuwakumbusha kwanza watu kile kijirusi cha COVID kina matatizo gani? Kirusi cha COVID kikiingia mwilini kinaudhoofisha mwili, na kinapoudhoofisha mwili kinafikia hatua ya kuua mwili, na mwili ukiwa umekufa manake na wewe wengi wanasema na wewe tunaenda kukuimbia wanaitaga nini matambio?
Mapambio.
Matambio. Sasa mimi bwana, wale nitaendelea kuwaita COVID-19 kwa sababu wao na nasikitika kwa kuwaita hivyo kwa sababu kati yao kulikuwa na wapambanaji wazuri sana. Inasikitisha mtu amekaa jela miezi kadhaa na wenzake na wapambanaji wenzake, anatolewa usiku usiku, anaondoka anaenda kula kiapo. Na kama alivyosema mzee Lwaitama, maana kanimalizia kila kitu, ni kwamba wewe na hata ndugu yetu hapa ndugu yetu Halima alikuwa mstari wa mbele wakati wa uchaguzi, alikuwa anapambana, tumeibiwa, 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 na chama kikafikia kipindi kusema hatutambui uchaguzi, lakini kwa namna moja au nyingine wakakusanyana wakaamua kwenda kumuona Ndugai ambaye naye sasa hivi amesha nani kibarua kimeota mbawa, wakaenda wakaapa na kufurahia. Ni kitu cha kusikitisha sana. Na wao wamesahau walipokuwa bungeni wakati CUF wanatimuana walikubaliana na wanaitambua katiba ya nchi. Wanatambua kwamba huwezi ukawa mbunge bila kuwa na support ya chama. Unapofukuzwa maana yake na huyo ubunge umeukataa. Kama wangekuwa na mapenzi ya kweli na kama walifanya yale walioyafanya kwa nia njema, baada ya kuambia tumewaondoa, basi na wao wangesema basi kwa vile sisi tumefukuzwa, wakati tunafuatilia taratibu za kichama, sisi tunajiondoa. Lakini milioni 12 za mwezi zikaambia wewe kaa hapo, kamata mshiko. Unaona? Sasa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha kwamba kuna watu ambao wako tayari kupanda bei, inategemeana na kwamba unapanda bei gani. Nasikitika kusema kwamba wengi waliochukua ubunge wamepanda bei. Na sisi wa Tanzania lazima tujiulize, kwa nini tunalipa hiyo mishahara na marupurupu kibao wanayoipata wakati katiba haimung'unyi? Katiba iko wazi, lakini kwa namna moja watu walikubali wakanyamaza kimya na kuendelea wakiwa na support kubwa. Kwa hiyo mimi nitasikitika ikiwa chama cha Chadema kitakuja kuwasamehe na kusema sawa basi yaliyopita si ndio. Hapo mimi nguvu zangu na support yangu kwa chama itanisuta, kwa sababu wao walikuwa na nia ya kuvunja mshikamano waliokuwa nao kama chama, maamuzi yaliyofanywa kwa pamoja kama chama, na wao kwa uchache wao wakaona sisi ndio wanawake wa kambi hii, kwa sababu nafikiri walikuwa wanatarajia akiondoka mwenyekiti au aliyekuwa wa wanawake kwamba kinge sambaratika, lakini tukaona majemedari wengine waliopokea vijiti wameendelea kupambana na tunaona juhudi zao, na sisi tunasimama nyuma. Kama wao walikuwa tayari kuchukua hiyo hela wakati chama kimekataa na kimesema sisi hatuhitaji ruzuku kwa sababu sisi hatununuliki, hatuhitaji hela kwa ajili ya kuhakikisha tunapata haki na demokrasia. Lakini wao wakakubali kwamba tunataka nafasi ili tuende tukazungumza. Sasa sijui siku hizi wanazungumza kwa niaba ya nani? Yaani wamekuwa kama watoto yatima ambao CCM hawakubaliki, huku chama hakikubaliki, lakini Ndugai anawakubali. Sasa sijui wana speaker mwingine ambaye ni mama, labda atawapa upendeleo fulani, lakini mimi naiomba Chadema watakapokaa, kama watarudi waanze mwanzo, kwa sababu inasikitisha, ni vijana ambao walipikwa na walikuwa vijana mahiri sana enzi hizo. Mdee akiongea watu wanasikiliza, lakini sasa hivi Mdee ni nani? Anasimamia nini? Anaamini katika nini? Kwa hiyo Mdee na wenzake wote wameonyesha kwamba hawasimami, somewhere somehow walibadilika, hawasimamii kile wanachokiamini ambacho wengi wana Chadema na wengi sisi supporters wa Chadema, kwa sababu sifichi, mimi naisupport Chadema sana, ingawa sio mwanachama, lakini wengi wanaoisupport wana msimamo na wanaamini katika kitu ambacho wao wamekipoteza, wanachoamini ni mchongo. Kwa hiyo COVID-19 ni ugonjwa mbaya sana ukiukaribisha ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kama chama kikubwa cha upinzani, chama mahiri, chama kinachojitambua, kisiruhusu ugonjwa huu ukarudi na kuanza kuambukiza watu wengine. Na narudisha mic ndugu yangu.
Asante. Sasa asante sana, shukran kaka Arthur kwa mchango wako mzuri sana na nafikiri umeeleweka vizuri kila mtu. Sasa ngoja njue tuko watu wengi sana hapa na kuna watu ambao nilikuwa nataka kwa sababu wako Tanzania na masaa pale hayako sahihi na wao, kama mzee wangu Azaveli, bwana ndugu yangu Ntobi si ameondoka bado yupo, na wengine wengi mliko Tanzania. Jamani, tunaweza tukafupisha muda tukafanya dakika mbili mbili tumkachangia haraka haraka ili tuwe tunarudi kwa watu wale wengine ambao bado hamko huko Tanzania, mnaweza mkakaa zaidi mkavumilia na mtakuwa na.